Leila Macho, kwanza hongera kwa mchezo na vile vile tungependa kujua matokeo umeyapokeaje?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kumaliza mechi yangu salama. Hakika yeye ndo muweza na yeye ndo anapanga matokeo na kila kitu. Sisi tunatekeleza tu. Of course matokeo nimeridhika kwa sababu mimi nilikuwa nacheza lakini kulikuwa na waamuzi. Kwa hiyo wao wameona draw na mimi nimesema sawa, ni draw. Kwa hiyo nimpe hongera mdogo wangu, sijui ni dada yangu, amejitahidi, angalau amejitahidi. Kwa hiyo nimeridhika, nimeridhika.
Unadhani mpinzani alikuwa bora kwenye namna gani, kwa upande gani?
Hamna alichonizidi. Binafsi hakuna alichonizidi.
Nguvu je?
Nguvu zake yani mimi naweza nikasema hazina madhara yoyote yale. Ushaona? Labda unaweza kuona hii jicho nyekundu kwenye kuinama inama vile, si unajua yupo kama nyumbu. Kwa hiyo ile nding kikanikwangua usoni. Lakini nguvu zake ni za kawaida, hazina madhara kabisa. Lakini pia bila kusahau napenda kushukuru familia yangu ya Mzee Lusaka, ya Lesaka, Mzee Macho, wakina Mzee Swagala, wakina Mzee Salumu, familia nzima. Nashukuru sana kwa support yao, mashabiki zangu. Naombeni turidhike na matokeo kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Wakati mwingine tutashinda, tunashinda kila siku. Kwa hiyo hii draw Mwenyezi Mungu kataka tupate draw. Kwa hiyo alhamdulillah kwa kila matokeo.
Tumetoka draw. Draw ina madhara gani kwenye kari yako, unasemaje?
Of course ina madhara kwa sababu sikutarajia kama nitaipata draw. Wakati unajua kila bondia akicheza mechi target yake apate win. So draw. Lakini yote kwa yote nasema ni alhamdulillah.
Ulimdharau mpinzani?
Hapana, siwezi kumdharau. Mimi kawaida yangu siwezi kudharau mpinzani hata siku moja. Hata awe ndo debut anaanza, siwezi kumdharau kwa sababu Mungu si wa kwangu peke yangu. Sawa.
Unawaambia nini sasa mashabiki zako, na ikitokea rematch utakubali ama uchezi tena na mabigina?
Kiukweli kawaida yangu mimi sitakaje rematch. Rematch huwa sitaki, nimepigwa nimeshinda, sitakaje rematch. Of course nikipita nimepita.
Ukipita umepita.
Yaani hii ilikuwa bahati yake Hidaya kupata draw. Ilikuwa yani bahati yake. Sijui imekuwaje lakini ilikuwa bahati yake. Kwa hiyo mimi nikipita nimepita. Sihitaji rematch wala sijui itakuwaje, lakini binafsi yangu nikipita nimepita. Kwa hiyo mashabiki zangu wasivunjike moyo. Sivunjike moyo kwa sababu draw ni mojawapo ya ushindi. Kwa hiyo tutajipanga wakati mwingine inshallah Mwenyezi Mungu atajalia tutafanya vizuri.
Shukran.
Asante.